Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Sababu 6 za ujio wa Tundu Lisu. Ni muda mrefu Tundu Antipas Lisu alikuwa nje ya nchi. Huko inadaiwa alikuwa akiendelea kuuguzwa majeraha yake. Sasa ni watu wengi sana hawajajua ni sababu gani hasa za msingi zilizomfanya arudi nchini. Kwa ufupi, sababu hizo ni kama ifuatavyo. Moja ni kujipambania kiuongozi. Ikumbuke kwamba Antipas Lisu yeye ni makamu wa Chadema, na kwa kuwa ni makamu haiwezekaniki wewe ukawa ni kiongozi lakini miaka yote ukawa uko mbali na sehemu unaoongoza. Ina maana uongozi wake ingefia kipindi ungekuwa na kikomo na ungekuwa hauna tija katika chama chake. Pia mpango wake wa kuwa rais, aishachukua fomu ya chama chake na anategemea kimpitishe ili agombee urais. Sasa sidhani kama ingekuwa ina tija mtu anasema anataka awe rais lakini yuko mbali na eneo husika. Ameamua arudi ili aweze kujipambania. Sababu ya pili ni upweke wa kukaa mbali na nchi yake. Ikumbukwe pia muda wote amekaa kule, amekuwa akikutana na mtu mmoja mmoja ambao wanakuwa wanamtembelea. Hivyo usioka shangaa kipindi chote ambacho yuko kule amekuwa ni mtu wa msongo wa mawazo, akiwaza ni namna gani wale watu waliozoea kuwaona wako vipi. Na ndio maana hata wale ndugu zetu waliozamia nchi za watu huku waliko, hata akiwa na pesa kiasi gani, wanatamani kurudi nyumbani. Na ndio maana Waswahili wakakwambia nyumbani ni nyumbani. Sababu ya tatu ni hali ya kuwakumbuka ndugu na marafiki. Kabla ya hapo alikuwa anawatembelea marafiki nao wanamtembelea. Wale marafiki wanaofanya kazi pamoja, wanasheria wenzake, wanachadema wenzake na watu wengineo. Watu wote hao walikuwa hiyo fursa haipati ya kuweza kukutana nao, lakini kwa kuwa amerudi atakutana nao. Sababu ya nne, kaikumbuka nchi yake aliyozaliwa. Mtu yeyote hata kama ameamua kuchukua uraia wa nchi nyingine, lakini si kwamba atabakia na furaha siku zote huku alikokwenda. Ipo siku iwe huku aliko anapata shida, anapata raha, lakini nchi na sehemu ambayo mtu amezaliwa inakuwa ina tija kubwa sana kwake, na ndicho kilichompata mwanachama wa Chadema Tundu Lisu. Sababu ya tano ni kutetea wanyonge. Ikumbuke kwamba yeye ni mwanasheria na kazi ya mwanasheria ni kuwatetea watu, wao wana pesa, wao hawana pesa. Kazi yake muda wote katika mahakama ni kutetea. Muda mrefu amekuwa akikaa kule pasipo kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Kwa hiyo hali lazima imsumbue akilini kwake, na alizoea muda wote anashinda mahakamani, kwa anajikuta anasukumwa kuirudia kazi yake na kuendelea na shughuli zilizokuwa zikiendelea hapo nyuma. Sababu ya sita ni kuwafungua macho wa Tanzania mambo ambao wanakuwa wamelala. Ijapokuwa si kila anachokiongea mpinzani kila Mtanzania ni kwamba atakuwa akifahamu ama atakuwa alilala. Yawezekana kikaa kinaongelewa leo, kuna Mtanzania ambaye hana chama alikiona toka juzi, lakini kwa jinsi ilivyo upinzani unajipambanua wenyewe kwamba upo pale kwa sababu ya kuikosoa serikali, kuionyesha makosa na mambo mengineyo kama hayo. Na ndiyo maana kukaa kwake mbali na nchi huko Ubelgiji, alijikuta vitu vingi anavikosa vile ambavyo vilikuwa vikiendelea siku zote. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.